Mimi najuta kweli, najionea dunia ina mambo. Walinambia kijana, jihadhari na walimwengu, hao walimwengu si wazuri kwako kijana, yao siku yasikiza. Sasa mimi najuta kweli, najionea dunia ina mambo.
Kila atembeaye ni maiti, na hatimaye safari ya Edward Shimoli imefikia kikomo, kwani kila nafsi itaonja mauti. Mohammed Ali nikiripotia KTN Kariokor. Ibada yake ya mwisho ilihudhuriwa na watu 12 walioharakisha ibada hiyo kwa hofu ya kukatizwa na maafisa wa polisi. Alikuwa akitumia majina ya Philip Opio Ouma na Osman Arap Songoka. Edward Maina Shimoli aliwahi kutajwa na idara ya polisi kama jambazi sugu na gaidi wa kimataifa hatari kwa usalama. Lakini je, Shimoli ni nani? Alilelewa katika maeneo ya Butere huko Mumias kabla ya kuanza kazi ya uhalifu akiwa na umri wa miaka 20. Alikuwa akipenda kutumia bastola aina ya Taurus, na kwa miaka 10 Shimoli alikuwa akiwahangaisha maafisa wa polisi katika visa vya wizi wa mabavu, ubakaji na mauaji. Anadaiwa kuwabaka wanawake 88, mauaji ya watu 14, ulanguzi wa dawa za kulevya na wizi wa mabenki. Shimoli pamoja na genge lake lililokuwa likiongozwa na wanawake lilivamia benki ya Baroda iliyo katika barabara ya Kenyatta na kuiba shilingi milioni 5. Genge lake lilikuwa likiogopewa hata na polisi na kutajwa kama genge lililokuwa likitii amri ya kinara wao Edward Maina Shimoli. Genge ambalo liliwapa kazi ya ziada maafisa wa polisi na lililokuwa likiiba na kuua kiholela. Polisi walijaribu kupunguza makali ya genge hilo kwa kujaribu kuwawekea mitego kila mara. Wasilokuwa wakijua polisi ni kuwa Shimoli alikuwa akiwasikia na hata kujua njama zao kupitia redio zao za mawasiliano aliyokuwa nayo, hivyo basi kutibua mitego yao. Idadi ya mauaji ilizidi kuongezeka huku polisi wasijue la kufanya. Kikosi cha kupambana na wahalifu sugu, Special Crime and Prevention Unit, kilipewa majukumu ya kumuwinda na kumwangamiza Shimoli. Usiku na mchana maafisa hao walianzisha msako mkali dhidi yake na genge lake. Mwaka wa 1999 maafisa wa polisi walielekezwa hadi machimbo yake Shimoli katika maeneo ya Kinoo huko Kiambu, mahala ambapo walipata taarifa hizo na kuchomoka kabla ya polisi kufika. Polisi walifaulu kukomboa bunduki aina ya AK-47, bastola mbili, redio ya mawasiliano ya polisi, magari ya wizi pamoja na nambari bandia za usajili za magari. Huku siku zikizidi kupereji, Agosti 19 mwaka huo, hatimaye Shimoli alifumaniwa na kufikishwa katika mahakama ya Kiambu, mahala ambapo alihukumiwa na tuhuma za mauaji, ubakaji, wizi wa benki na magari. Shimoli alifungwa katika jela ya Kamiti na polisi kuonekana kwa mara ya kwanza kupumua. Akiwa gerezani, jambo lisilo la kawaida lilijiri. Shimoli alianza kuchunguza mienendo ya polisi wa jela, kuchunguza njia ya mawasiliano na kiwango cha hali ya usalama katika jela hiyo. Alianza pia kufanya ukuruba na maafisa wa polisi wa jela, huku akiwahonga mara kwa mara kiasi cha kuwaleta karibu naye na kujua mienendo na siri zao. Baada ya kuvumbua haya yote, Shimoli asubuhi na macheo alivunja milango ya jela hiyo na kuhepa kabla ya kumvunja afisa mmoja wa gereza mguu aliyemwona na kujaribu kumzuia.
Shimoli alikuwa mtu hatari, na Shimoli pia unaweza kuta kwamba alikuwa na watu fulani pengine wanampatia information hata kutoka ndani ya polisi, kwa sababu mara mingi Shimoli angeweza kutoweka na ama Shimoli anaweza kuwa area fulani na mfahamu kwamba amesikika ako area fulani, lakini kidogo watu wakienda pale unakuta Shimoli tayari ametoweka, na inakaa alikuwa na marafiki wengi. Alikuwa mtu tunaweza sema generous kwa marafiki zake, akipata pesa anagawa. So Shimoli aliweza kuwa na information mingi sana.
Msako mkali ulianzishwa dhidi yake pasi na kufaulu. Shimoli hatimaye alitoweka katika msitu wa Ruiru na kujiunga na genge lake la majambazi waliomkaribisha kwa mbwembwe na madoido. Hatua hii ilisababisha mzozano ndani ya idara ya polisi, huku wakuu wa polisi wakitoa amri ya kukamatwa kwa jambazi huyo akiwa hai au maiti mara moja. Hatimaye Shimoli alikamatwa tena na kurejeshwa katika jela la Kamiti, jela ambalo alilifahamu vyema kuliko wahalifu wote waliopitia jela hiyo. Ajabu ni kwamba Shimoli alihepa tena kutoka kwa jela hiyo, sio mara moja tu, bali mara tatu mtawalia. Hali ya waka ilitanda miongoni mwa wakuu wa polisi, huku ilani kali ikitolewa dhidi ya maafisa wapelelezi. Katika patashika hiyo, polisi walifaulu kuwaua majambazi wawili waliokuwa na ushirikiano na Shimoli na waliotajwa kama makachinja sugu. Baada ya kuona yaliyokumba marafiki zake wawili, Shimoli alianza kujaribu kujificha huku akianza mawindo yake nyakati za usiku. Shimoli pia alianza kutumia vitambulisho zilizokuwa na majina bandia. Baada ya mawindo telezi, polisi walifaulu na kumkamata kabla ya kumfikisha mahakamani chini ya ulinzi mkali. Katika mahakama ya Kibera, sawia na wahalifu wengine, Shimoli alisomewa mashtaka yake ikiwemo kuwabaka wanawake 88, kuwavamia maafisa wawili wa polisi huko Kilimani, mauaji ya watu 14 pamoja na tuhuma za wizi wa mabenki. Huku mashtaka dhidi yake ikiendelea kusomwa, Shimoli alikuwa akijipanga kuhepa kutoka mahakama hiyo. Muda mfupi baadaye, Shimoli akiwa korokoroni alitoweka katika njia isiyoeleweka. Kutoweka kwake kulizua hali ya waka miongoni mwa Wakenya na idara zote za kiusalama. Kidole cha lawama kilielekezwa kwa idara ya usalama, huku kukiwa na madai kuwa polisi ndio waliomsaidia Shimoli kutoweka. Amri kuu ilitolewa mara moja, huku polisi wote waliokuwa kazini na hata waliokuwa nyumbani wakitakiwa kumsaka na kumwinda jambazi huyo sugu kwa udi na uvumba. Jiji la Nairobi liligeuzwa na kuwa jiji la mawindo, huku kila polisi akionekana mwenye hasira. Je, walifaulu katika operesheni hiyo iliyoonekana kama tasa? Haya yote ni baada ya muda usio mrefu. Usibonyeze kidude. Vikosi vyote vya usalama vilijumuika pamoja kumuwinda Shimoli, huku wasijue la kuwaeleza wakubwa wao. Msako mkali wa usiku na mchana ulianzishwa mara moja. Baada ya siku tatu, Shimoli alikamatwa tena, safari hii akiwa na jeraha. Wakuu wa polisi walitoa amri kali na kutaka usalama wa saa 24 dhidi ya jambazi huyo aliyetajwa na kufananishwa na jambazi sugu wa kimataifa kutoka Venezuela, Ilich Ramirez Sanchez almaaruf Carlos the Jackal. Kutokana na jeraha lake, Shimoli alilazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa matibabu zaidi.
Nafikiri tukiongea zaidi juu ya Eric Shimoli yule ambaye namkumbuka during those years, ile sijui ni mwaka gani zaidi, lakini mi nakumbuka nikiwa kwa casualty, nikiwa nahudumia wagonjwa wengine, alafu aliletwe nafikiri na wale ambao walikuwa askari, na kawaida huwa tunahudumia wagonjwa wote kisawa, isipokuwa kulingana na labda kama ilikuwa mahututi kabisa, then we put you in a situation of where the emergency patients are. Lakini nakumbuka ya kwamba vile alikuja alikuwa anapumua kawaida, alikuwa ameandamana na askari nafikiri, hakuwa anazungumza zaidi, lakini tulimhudumia kama mgonjwa mwingine. Na kawaida yetu kama madaktari, hata tukisikia ya kwamba this is the most wanted gangster, I think we attend to them like any other patient. They have rights and that's what we do and that's what we did. Nafikiri hatukuwa na jambo lolote lile ambalo lingetutetemesha kama madaktari. La kwanza kwa sababu alikuwa na watu wengine, na la pili, kawaida hata kama wahalifu wameitwa most wanted by either the press or the community, kwa madaktari sisi ni watu kama sisi, sisi ni wagonjwa, sisi hawa ni wagonjwa wamekuja kuhudumiwa and we give them the service as and when it's required. Shimoli hakuwa na mambo mengi kwa ule wakati, labda nilimhudumia mara mbili au mara tatu kwa emergency department, Kenyatta National Hospital. Hakuwa mtu wa mambo mengi, na nafikiri nikikumbuka sana nilimsalamia akajibu, na ilikuwa tu unamuuliza swali anajibu. Hakuwa ya kwamba alipata kusema mambo mengi zaidi kuliko yale ambayo daktari alimuuliza. Kawaida what they would do is they would come in big numbers. He was guarded, heavily guarded and restricted. But when they come to us as doctors and Given that they are our patients, we literally respect the rights. They have rights to health care, they have rights to talk to us, and we respect that. So I do remember at that particular time that they managed removing the chains that he was in, and we were able to examine him and interact with him.
Akiwa hospitalini chini ya ulinzi mkali, genge la majambazi wake lilikuwa tayari linajitayarisha nje ya hospitali hiyo kumkomboa kiongozi wao ambaye waliarifiwa atarejeshwa katika jela la Kamiti siku hiyo. Wakati wa kumwondoa ulipofika, polisi zaidi ya 20 walifika katika hospitali ya Kenyatta kuongeza ulinzi zaidi. Muda mfupi baadaye, msafara wa polisi ulikaribia bustani ya Uhuru. Pasi na kujua lolote, genge hilo lilishambulia msafara huo kwa kuwamiminia risasi polisi, na hapa ndipo makabiliano makali yalijiri. Milio ya risasi ilipotulia, Shimoli na genge lake walitoweka. Katikati mwa jiji la Nairobi, kila polisi alionekana akililia damu ya Shimoli. Msako ndani ya jiji iliwaacha Wakenya vinywa wa. Taarifa za kutoweka kwa Shimoli ziligonga vichwa vya habari, huku wakuu wa polisi wakijipata mashakani. Genge hilo lilifaulu na kumpeleka Shimoli katika machimbo yao, mahala ambapo walianza kumhudumia na kumpa matibabu kupitia madaktari wa kukodesha hadi pale alipopata afueni. Baada ya kupona, Shimoli anakisiwa kuwapa kulipiza kisasi na hata kuwatishia maafisa wa polisi wote waliohusika na kesi zake. Huku hayo yakijiri, visa vya uhalifu vilizidi kukwea, huku miili ya watu kadhaa ikipatikana imetupwa misituni. Kitengo cha Special Crime and Prevention Unit kikisaidiana na kile cha Flying Squad kilianzisha mbinu mwafaka ya kutumia wahalifu wadogo kama mojawapo ya njia ya kumfikia Shimoli. Kwa wakati mmoja, nusra polisi wamuue katika mojawapo ya makabiliano makali katika barabara ya Thika karibu na hoteli ya Safari Park. Huku siku zikizidi kuyoyoma pasi na kujua lolote, Edward Maina Shimoli aka Philip Opio Ouma alias Osman Arab Songoka aliwekewa mtego wa hali ya juu na kukamatwa mara moja baada ya kusalitiwa na wenzake. Mahakama ilimpata na makosa na kumfunga katika jela la Kamiti miaka 8 kabla ya kumwachilia huru Machi 15. Shimoli alidinda kuondoka katika jela ya Kamiti huku akidai kuwa maisha yake yalikuwa hatarini. Hata hivyo, alilazimishwa kuondoka kwani amekamilisha kifungo chake. Punde tu baada ya kuachiliwa, katika picha hizi za kipekee, Shimoli kwa mara ya kwanza aliongea na KTN na kusema kuwa alikuwa akijua mengi kuhusu idara ya polisi.
Ni trust nitakuja. Tutabonga zaidi, tutabonga. Niko na story mob yenyewe tu mob za kuongea.
Baada ya kutamka maneno hayo, Shimoli alianza kudai kuwa maisha yake yamo hatarini. Katika makazi yake huko Jericho, Shimoli alijihusisha na ibada baada ya kuisilimu na kujipa jina la Muhammad Shaban Maina, huku akifanya biashara ya teksi. Agosti 26 mwaka huo huo, akiwa na umri wa miaka 38, Edward Maina Shimoli anadaiwa kutoweka katika njia isiyoeleweka kabla ya mwili wake kupatikana katika barabara ya Kangundo ikiwa imefungwa mikono na kuonekana kuteswa kando na kupigwa risasi 10 mwilini. Familia yake iliupata mwili wake katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City kabla ya kuizika katika kaburi la Kariokor.
Waliozungumza nasi walisema kuwa Shimoli aliuawa na maafisa wa polisi waliokuwa wakidhania kuwa bado alikuwa na pesa za uhalifu alizozificha na ambazo walimtaka awapatie.
Mtu kama huyo lazima kweli aseme maisha yake iko hatarini, lakini haimaanishi kama ameuawa kwa hiyo njia aliuawa basi lazima ni askari, kwa sababu mara mingi wanaua askari na mara mingi wanaua raia. So mwizi kama anaweza ua askari ama anaweza ua raia, pia mwizi anaweza ua mwizi mwenzake. Hatutaki kusema kwamba haikuwa askari imemuua ama ni mtu fulani alimuua, lakini ukiangalia visa kulingana na historia, kama askari wangetaka kumuua basi wangekuwa na uwezo ya kumuua hata mbeleni.
Ziara ya mwisho ya Shimoli iliwahusisha pia ndugu zake watatu waliouawa kabla yake pia na polisi na ambao wote wamelazwa ubavuni mwa kaburi lake hapa Kariokor. Edward Maina Shimoli aka Mohamed Shaban Maina amewaacha nyuma watoto wanne na mjane wake, na kifo chake kilionekana kuzima ndoto yake ya kutaka kupasua mbarika na kutaja maovu ndani ya idara ya polisi. Mohammed Ali, makala ya Jaramandia la Uhalifu.
Baba na mama walinihusia, ewe kijana, kuwa mwanangu jione dunia ina mambo yao siku yasikiza. Sasa mimi najuta kweli, najionea dunia ina mambo. Walinambia kijana, jihadhari na walimwengu,